If you want to test what God can do in your life, you must allow Him to intervene in your problems, your sickness, your desires, and your future.
Kama unataka kupima Mungu anaweza fanya nini ndani ya maisha yako, unataka kupima, basi lazima kwanza umruhusu Mungu aingililie kati katika shida zako, ugonjwa wako, haja zako na hata siku zako zijazo.
When I look you from here, many persons now very big burden to give glory, very big burden.
Na kuona nikiwa hapa kuna shida kubwa, uko na mzigo kubwa, hata huwezi tukuza Mungu.
Now are you feeling so big burden to worship?
Uko na mzigo, hii ibada ni mzigo kwako.
Israel, though conquered by the mighty Babylonian Empire and taken into exile, was dramatically restored and returned to Jerusalem.
Israeli hata kama walishambuliwa na kutekwa na taifa moja kubwa la Babeli, wakapelekwa uhamishoni kule, lakini kimiujiza waliweza kupata urejesho na wakarudi kwao Yerusalemu.
In such a hopeless situation, God asked Israel, who has done this? And he answered in Isaiah chapter 41, verse 4, who has done this and carried it through, calling forth the generations from the beginning? I, the Lord, with the first of them and with the last, I am He.
Kuhusiana na hali hiyo ya Waisraeli kutokuwa na tumaini lolote, wametekwa na taifa la Babeli. Kuhusiana na hali ile, Mungu anauliza Israeli, ni nani amefanya hivi vyote? Na kisha Mungu mwenyewe anajibu kwenye Isaia 41 mstari wa 4 akisema, ni nani aliyefanya jambo hili na kulitimiliza, akiita vizazi tangu mwanzo? Mimi Bwana ni wa kwanza, nami nitakuwa pamoja na wa mwisho. Mimi Bwana ndiye aliyefanya hivyo.
No matter how hopeless the situation may seem, if God intervenes, despair turns into hope.
Ni kutaka kukuonyesha kwamba haijalishi hali imepoteza tumaini namna gani, bora tu Mungu ataingililia. Hata kama ni hali ya kukata tamaa, utapata imegeuka kukuwa tumaini.
No matter how impossible it seems to solve with our own strength, if God intervenes, it becomes a situation easily changed.
Hata kama hali iko ya kwamba haiwezekani kabisa utatue jambo fulani kwa uwezo wako, lakini nikakwambia Mungu akiingililia, hali ile itabadilika kwa urahisi sana.
Even when there seems to be no solution and everything is surrounded by darkness, if God works, the entire situation can be turned around in an instant, like flipping a hand.
Mara tena nikakwambia ya kwamba hata kama kuna kaka na kwamba hakuna suluhu na kila kitu kimezunguka ni giza tupu, lakini Mungu akafanya kazi, hali yote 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 inaweza geuka mara moja kama tu kupindua mkono hivi.
In Joshua chapter 10, we see Joshua fighting against the five kings, including the king of Amorites.
Nikupe mfano kwenye sura ya 10 ya kitabu cha Yoshua, tunaona Yoshua anapigana vita dhidi ya wafalme watano ikiwemo mfalme wa Waamori.
Joshua advanced with all his army throughout the night and launched a surprise attack at dawn, winning a great victory.
Yoshua alisonga mbele pamoja na jeshi lake kote kote usiku wote, na kisha wakafanya shambulizi la kighafla asubuhi na mapema, na wakapata ushindi mkubwa.
Here's the interesting part. It was Joshua who showed zeal by marching all night. But the victory was not by Joshua, but it was the Lord who brought victory.
Lakini pale kuna jambo la La kuvutia sana ni kusema ya kwamba ndiyo Yoshua alifanya bidii zake zote ya kutembea usiku wote wakipambana, lakini ushindi ambao ulipatikana haukuwa kutokana na Yoshua, ni ushindi ambao Bwana mwenyewe aliuleta.
Joshua chapter 10 verse 9 to 10 says, after an all-night march from Gilgal, Joshua took them by surprise. The Lord threw them into confusion before Israel. So Joshua and the Israelites defeated them completely at Gibeon.
Yoshua sura ya 10 mstari wa 9 hadi mstari wa 10 sehemu ya kwanza inasema hivi: baada ya Yoshua, hapo ni Yoshua, kutembea usiku kucha kutoka Gilgali akawashambulia ghafla. Sasa mstari wa 10 inasema Bwana, sasa si Yoshua, Bwana akawafadhaisha mbele ya Waisraeli, nao wakashinda kwa ushindi mkuu huko Gibeoni.
Why? If you look at verse 8 between verses 7 and 9, it tells us that God gave his attention to Joshua, encouraged him, supported him, and intervened in the battle.
Kwa nini? Kwa nini vile? Ni kwa sababu ukiangalia mstari wa 8, na ujue mstari wa 8 iko katikati ya mstari wa 7 na wa 9. Nini kilifanyika ya 7 na ya 9? Katikati ni mstari wa 8. Inatuambia ya kwamba Mungu alimakinika na Yoshua, akamuhimiza Yoshua, akamsaidia Yoshua na akaingililia kati katika vita vyao.
Joshua chapter 10 verse 8 says, the Lord said to Joshua, do not be afraid of them. I have given them into your hand. Not one of them will be able to withstand you.
Yoshua sura ya 10 mstari wa 8 inasema, Bwana akamwambia Yoshua, usiwaogope watu hao, nimewatia mkononi mwako, hakuna yeyote atakayeweza kushindana nawe.
Only after we do what we must and allow God to step into our problems can we truly witness God working on our behalf.
Basi ni kumaanisha vile tunaona ni pale tu utakapofanya ambacho wewe unafaa kufanya na kisha uruhusu Mungu akanyage mguu wake kwenye shida zako, pale ndipo kwa kweli kweli utashuhudia Mungu akifanya kazi kwa niaba yako.
If we don't act, God does not work. If we don't move, God does not move. But if we move, God moves. If we work, God works.
Basi ni kumaanisha usipotenda naye Mungu hatatenda. Usiposonga naye Mungu hatasonga. Lakini ukisonga Mungu atasonga. Ukitenda Mungu atatenda.
Is there comfort, attention, encouragement, and intervention from God in your life?
Nauliza basi, je, katika maisha yako kuna faraja ya Mungu? Kuna kumakinika kwa Mungu? Kuna himizo la Mungu? Na je, Mungu ameingililia kati katika maisha yako?
Salvation is entirely by the merit of Jesus Christ. We do not need to work for it. All we need to do is believe it to be saved.
Wokovu vile iko yote yote ni kwa ajili ya msalaba wa Yesu. Pale ndipo tunapata wokovu, na hakuna kazi yoyote unaweza fanya ati ndio ujipe wokovu. Lakini ambacho tunahitaji kufanya sisi ni kuamini, kuamini ndio uokolewe.
But if you want to experience God working for you, there is something we must do. We must live according to His will.
Wokovu ni kuamini tu na unaipata, hakuna kitu unaweza fanya. Lakini ikifika sasa unataka ushuhudie Mungu akifanya kazi kwako, pale kuna kitu ambacho lazima ufanye, na ni kumaanisha lazima uishi kulingana na mapenzi ya Mungu.
Living according to God's will means obeying the commands found throughout the 66 books of the Bible. What to do, what not to do, what to give up, what to keep. But since that's too broad, Let me introduce just one passage today, 1 Thessalonians chapter 5, verses 16 to 18.
Na nikisema kuishi kulingana na mapenzi ya Mungu, inamaanisha kutii amri zote ambazo tunapata kwenye vitabu vyote 66 ndani ya Biblia, yaani utii maamri ama maagizo ambayo anasema fanya hii, usifanye hii, tupilia mbali hii, shika hii. Na kwa sababu yako mengi, hebu niwatajie mfano wa mstari mmoja tu leo hii, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 hadi 18.
It says, rejoice always, pray continually, give thanks in all circumstances, for this is God's will for you in Christ Jesus.
Na hii inatuambia furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, kwa maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu kwa ajili yenu katika Kristo Yesu.
Keep and practice these three things, and I pray that God's comfort, attention, encouragement, support, and power will enter into your life, that you may experience the Ephphatha miracle where closed doors are opened and blocked paths are made clear.
Basi nakushauri utunze haya matatu na uyatie haya matatu katika matendo, na naomba ya kwamba ukafanya vile na faraja ya Mungu, kumakinika kwa Mungu, himizo la Mungu, msaada wa Mungu na nguvu za Mungu ziingie katika maisha yako. Na pale naomba ushuhudie muujiza wa Efatha, pahali ambapo sasa malango yaliyofungwa maishani mwako yatafunguliwa, barabara zilizozibwa zitasafishwa wazi.
Thirdly,
Ya tatu,
to experience the grace of Ephphatha, where closed doors are opened, we must live acknowledging, welcoming, inviting, depending on, and honestly asking for the work of the Holy Spirit at all times.
Ya tatu itakayotuwezesha tushuhudie neema ya Efatha, tushuhudie malango yaliyofungwa yakifunguliwa wazi, ni kusema ya kwamba lazima sisi tutambue, tukaribishe, tukumbatie, tutegemee na tutafute na tutafute na tuombe kwa bidii kazi ya Roho Mtakatifu siku zote.
Before Jesus declared Ephphatha, he did something, he sighed.
Kabla Yesu kutangaza Efatha, kuna jambo alifanya. Alipiga kite, ama kumaanisha aliugua ndani yake.
Today's scripture verse 34 says, he looked up to heaven and with a deep sigh.
Mstari wa 34, somo la leo, mstari wa sehemu ya kwanza inasema, akatazama juu mbinguni, akaugua, yani akapiga kite, kumaanisha akavuta hewa ndani kwa nguvu.
This sigh was not merely a breath of pain or sorrow. It was a deep groaning from the heart, expressing sorrow and compassion that had been transformed into mercy and love for the one suffering.
Kuugua huku ama kupumua huku hewa nzito ya ndani haikuwa ni pumzi ya huzuni ama uchungu, lakini ilikuwa ni kuugua kule ndani yake moyoni, ya kutaka kuonyesha huzuni na huruma ambayo sasa imebadilishwa ikawa ni rehema na upendo kwa yule ambaye anapitia mateso.
Jesus saw the pain and sorrow of the deaf and mute man and could not overlook it. His deep compassion and love led to the declaration of Ephphatha. And in that moment, the power of God was revealed, and the man's ears and tongue bound under oppression were loosed.
Ni kumaanisha Yesu alipoona jinsi huyu kiziwi na bubu anapitia mateso na huzuni kubwa maishani mwake, Naye Yesu hakuipita tu hivyo, hakuichukulia tu juu juu tu. Alikuwa na huruma fulani nzito ndani yake, huzuni fulani nzito ndani yake, na ilitokana na upendo. Na hiyo ndio ikamfanya Yesu akatangaza Efatha. Na muda ule ule alipotangaza Efatha, nazo nguvu za Mungu zikadhihirika wazi. Ndipo masikio ya yule mtu yakafunguka na ulimi wake ukalegea, akawa sasa hayuko mfungwa wa ile shida yake, amewekwa huru sasa.
Today we too have someone who sees our broken hearts, our closed doors, and our blocked paths, someone who sighs for us.
Na leo hii pia nasi tujue tuko na yule mmoja ambaye anaona mioyo yetu iliyovunjika. Yeye anaona malango yetu yaliyofungwa. Yeye anaona barabara zetu zilizozibwa, na yeye anaugua kwa ajili yetu.
There is one who has compassion on us, looks at us with love and mercy, and intercedes with groanings on our behalf. Who is this?
Na huyo bado ni yeye ambaye ako na rehema mingi kutuelekea sisi, na anatutazama sisi kwa upendo na huruma na rehema, na kisha si kutuangalia tu na kutuhurumia tu, anatuombolezea kwa maombolezi ya uchungu kwa niaba yetu. Ni nani huyo?
It is none other than the Holy Spirit.
Si mwingine ila Roho Mtakatifu.
Romans chapter 8 verse 26 says, in the same way the Spirit helps in our weakness. We do not know what we ought to pray for, but the Spirit Himself intercedes for us through wordless groans.
Warumi sura ya 8 mstari wa 26 inasema, vivyo hivyo Roho hutusaidia katika udhaifu wetu, kwa sababu hatujui kuomba ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa uchungu usioweza kutamkwa.
In Genesis chapter 1, it says, the Spirit of God was hovering over the surface of the waters. The word hovering in Hebrew is lahab, meaning to soar or to flutter. This word appeared only twice in the Old Testament. Genesis chapter 1 verse 2 and Deuteronomy 32 verse 11, showing their close relationship.
Kwenye sehemu fulani ya sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo inasema ya kwamba na Roho wa Mungu alikuwa ametulia juu ya uso wa maji. Neno kutulia Kihibrania ikitafsiriwa ni rahafa, na kisha inamaanisha ni kule kuburuka ama kuelea ama kupaa pale juu juu, kutulia pale juu juu. Na neno hili linatokezea sehemu mbili peke yake katika Agano la Kale, na ni Mwanzo 1:2 na Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 11, kumaanisha ikitokezea sehemu hizi mbili, basi kuna uhusiano wa karibu sana katika matukio yale mawili.
In Genesis, before the world was formed, the Holy Spirit enveloped the chaotic void and carried out the creative work of giving life and order.
Kama ni kwenye kitabu cha Mwanzo, ilikuwa ni kabla ya ulimwengu kuumbwa ama kutengenezwa. Roho Mtakatifu alifunika nafasi yote ya dunia ambayo ilikuwa tupu, na kisha akatekeleza kazi zote za uumbaji za kupeana uzima na utaratibu ndani ya kufunikwa kwa Roho Mtakatifu.
In Deuteronomy, it is described how a mother eagle hovers over her young until they are able to fly. She watches, protects, and trains them.
Na kama ni kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, inaelezea jinsi tai, ndege tai ama mwewe mama Jinsi gani anaburuka juu ya mtoto wake ambaye anajifunza kuburuka, na kisha akiwa pale juu anakuwa anamtazama sana, anamlinda sana na anamfanyia mazoezi ndio kwamba azoee kuburuka.
When the chicks begin to fall mid-flight, the mother eagle swiftly dives beneath and catches them on her wings, protecting them from falling and helping them rise again.
Ndio wakati vifaranga wale wanajaribu kuburuka, kisha wakifika katikati wanaanza kuanguka chini. Mama anakuwa wa haraka sana kushuka na kutega mabawa yake na kuzuia kifaranga asianguke, hivyo basi kumsaidia hivyo tena na tena na tena.
Even now, the Holy Spirit, just as He hovered over the earth in creation, is enveloping our church and each of us, supplying life and power, training, helping, interceding with groans, and protecting us from the powers of darkness.
Basi vile vile na sasa pia Roho Mtakatifu vile alitulia juu ya uso wa maji wakati wa uumbaji wa dunia, vile vile Roho Mtakatifu ametulia juu ya kanisa letu na juu ya kila mmoja, na akiwa pale juu anamimina uzima na nguvu, na anatufanyia mazoezi, anatusaidia, anatuombea kwa maombolezi ya uchungu, anatusaidia ndio kwamba tutoke kutoka kwenye nguvu za giza.
The Holy Spirit sees the weakness of the church and the believers and leads us to intercede with groans and to wrap one another in love and compassion.
Roho Mtakatifu anatuona na anaona udhaifu wa kanisa na udhaifu wa waumini, na kisha anatuongoza sisi kwa kutuombea maombi ya maombolezi ya uchungu, ndio kwamba na sisi kwa sisi tufunikiane kwa upendo na huruma.
In the same way, I too, as I understand the pain and difficulties of the believers, I try to embrace them with the two arms of the Spirit, love and mercy. And yes, those arms stretch like Inspector Gadgets, and it hurts to hold them all together, but that's what helps believers feel safe and joyful in their life of faith.
Nami pia kwa namna ile ile naelewa uchungu na magumu ya waumini, na ndio maana najaribu kuwakumbatia kwa mikono yangu miwili kwa msaada wa Roho. Mikono miwili namaanisha upendo na huruma, na ndiyo kama vile mikono ya Inspector Gadget. Inspector Gadget ni kwenye kipindi kimoja cha runinga, kuna mtu ambaye mikono yake hata kama ni mifupi anaweza refusha ifike mbali kabisa. So askofu anasema vile vile na yeye kwa mikono yake anaweza nyosha ifike kila mahali, ndio kwamba isiumize watu, bali iwashikilie pamoja, isaidie waumini wahisi ya kwamba wakiwa kwake wako salama na furaha katika maisha ya imani.
Then about the arms of Gadget explained by the Pastor Victor well, then I believe that you figure out my words.
Umeelezewa kuhusu Inspector Gadget, umeelewa vizuri kipindi hicho, natumai umeelewa maneno yangu.
It means that the Holy Spirit now harbor with his arms the love and compassion,
Kumaanisha Roho Mtakatifu sasa mkono wake si mfupi, amekumbatia watu wote kwa upendo na huruma.
like this servant of the Lord.
Basi mtumishi wa Mungu, nami pia nataka nikumbatie watu wote kwa mikono yangu yote.
Me too want to harbor you, harbor you with my arms like this. But my arms is very short, very short. Then I want to be a gadget arms, gadget arms.
Hata kama mnapiga makofi, mikono yangu ni mifupi, haiwezi wafikia, lakini najua Mungu ataniwezesha. Kama mikono ya Inspector Gadget nitawafikia.
This is also what parental love looks like. A parent wraps their child in their arms And those arms ache, but they never withdraw them because of love and compassion.
Vile vile, na ni hiyo ndio inafaa itendeke katika upendo wa mzazi. Inafaa kuwa vile mzazi anafaa afunike mtoto kwa mikono yake, ndio kwamba yule mtoto asiumie na asije akawahi toa mikono yake kwa huyo mtoto, kwa sababu mikono yake ni mikono ya upendo na rehema na huruma.
So I hope our members in your mission groups and home cells will also embrace one another with the same love and compassion the Holy Spirit shows us.
Basi natumai ya kwamba washirika wetu wote hata katika vikundi vyenu na hata katika maeneo yenu ma home cell, natumai ya kwamba mutakumbatiana nyinyi kwa nyinyi kwa upendo ule ule, huruma zile zile ambazo Roho Mtakatifu anatuonyesha.
And I hope you also embrace yourself with your own two arms. Remind yourself, God loves me this much. Embrace yourself and say, the Lord has such mercy on me.
Na usikumbatie tu watu tu pekee, ujisahau. Naomba na we ujikumbatie kila wakati kwa mikono yako miwili, ujikumbushe na Mungu ananipenda sana. Jikumbatie na ujiambie Bwana ananionea huruma.
Now you do this, do this, this, like you yourself embrace of you.
Sijaona ukijikumbatia. Achana na mwenzako, jikumbatie mwewe.
God loves me. I am very precious person.
Mimi ni mtu wa dhamana.
Holy Spirit help me.
Roho Mtakatifu ananisaidia.
I know that. Like this.
Mimi najua hiyo hakika.
Don't be disappointed.
Ukihisi umekwazika, ujipeka hagu mwenyewe.
Don't be lose your mind. Always be brave by the love of our Father God.
Usipoteze akili yako. Jikumbatie kwa upendo wa Yesu Kristo na Bwana wetu Mungu.
We are precious beings worthy of love. The Holy Spirit who dwells in us gives us strength and speaks to us. Do not be afraid. I'm with you. I will protect you. I will lead you.
Amen. Basi ni kumaanisha sisi si viumbe ovyo ovyo. Tuko viumbe wa thamana, wa maana sana. Viumbe ambavyo vinafaa kupendwa, tunastahili upendo. Na Roho Mtakatifu anayedumu ndani yetu anatutia nguvu, ananena na sisi kila wakati akituambia, usiogope, niko pamoja nawe, nitakulinda, nitakuongoza popote uendapo.
Jesus described the Holy Spirit with a very special phrase, another counselor.
Yesu anaelezea Roho Mtakatifu kwa kutumia lugha moja ya kimaalum sana, ile ya kusema mshauri mwingine.
Another paraclete, here paraclete, paraclete.
Ama kwa lugha nyingine tunaweza sema paraclete mwingine.
John chapter 14 verse 16 says, I will ask the Father, and he will give you another helper, that he may be with you forever.
Yohana 14 mstari wa 16 inasema, nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine akae nanyi milele.
According to the version of the Bible, the paraclete, in Greek parakletos, the original expression, original word, Greek, parakletos.
Okay.
Then I look at some versions of Bible, English, many, some, several expressions in other words. Some counselor, some helper, some paraclete, more like this. But the Greek, the original Greek, parakletos, the word, the paraclete means one who is by your side to help. When Jesus said another paraclete, he meant that there are two, Jesus and the Holy Spirit.
Mstari ambao tumesoma, nikaangalia Biblia versions mingi, kuna zile zinasema msaidizi, zingine zinasema mshauri, zingine parakletos.
Lakini lugha asili ya Kihibrania inasema parakletos. Kwa hivyo neno paraklet inamaanisha yule ambaye kila wakati ako kando yako na kusudi ni moja tu, kukusaidia unapomuhitaji. Na wakati Yesu anasema parakletos mwingine, anamaanisha wako wawili, mmoja ni Yesu na mwingine ni Roho Mtakatifu.
Jesus, the first Paraclete after his resurrection and ascension, promised to send another Paraclete, the Holy Spirit.
Sasa Parakleto wa kwanza ni Yesu. Baada ya ufufuo wake na akapaa kwenda juu mbinguni, naye akaahidi ya kwamba atatuma Parakleto mwingine ambaye ni Roho Mtakatifu.
Just as Jesus was always beside the disciples and helped them, now the Holy Spirit is not only beside us, but within us, helping us even more intimately.
Unaona vile Yesu kila wakati alikuwa karibu na wanafunzi wake ili kuwasaidia, lakini kwa sasa Roho Mtakatifu pia si tu kando yetu, lakini ako ndani yetu kutusaidia kwa ukaribu sana.
The first Paraclete, Jesus, was physically with the disciples. The second Paraclete, the Holy Spirit, is within us, dwelling in us and offering even deeper help.
Parakleto wa kwanza ambaye ni Yesu, kimwili alikuwa karibu na wanafunzi, kimwili karibu. Lakini Parakleto wa pili ambaye ni Roho Mtakatifu, yeye yuko ndani yetu. Na si tu kukaa, anadumu ndani yetu, ndio kwamba atupe msaada, si msaada wa juu juu, msaada wa ndani yetu.
John chapter 14 verse 12 says, "Truly, truly, I say to you, whoever believes in me will do works I have been doing, and they will do even greater things than this, because I am going to the Father."
Yohana 14 mstari wa 12 nasema, amin amin nawaambia, yeyote aniaminie mimi, kazi nizifanyazo yeye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizi atazifanya, kwa sababu mimi ninakwenda kwa Baba.
Jesus is no longer physically with us, so who continues his work and even does great works, as Jesus said, it is the Holy Spirit.
Tazama, Yesu hayupo tena kimwili na sisi hayupo, lakini kazi zake zinazidi kuendelea hata kwa ukubwa zaidi, hata kama hayuko. Sasa hata kama hayuko, nani huyu anawezesha kazi hizi kubwa ziendelee? Yesu anasema ni Roho Mtakatifu.
When Jesus said another Paraclete, he described someone with a personal being, someone real, someone we can interact with.
Yesu anaposema parakleto mwingine, mshauri mwingine, msaidizi mwingine, anajaribu kuelezea kwamba yupo, si mtu wa kufikiria tu, yupo na kwa kweli yupo na ni wa kweli na anajihusisha na sisi, anatuongelesha sisi, ako pamoja na sisi.
It is wrong to approach the Holy Spirit harshly or disrespectfully, as in saying, receive the Holy Spirit is an irrelevant manner. The Holy Spirit is not a force to be commanded, but a person to be welcomed.
Kwa hivyo, kuanzia leo ujue ni vibaya kabisa kuangalia Roho Mtakatifu kwa ukali ama kwa ovyo ovyo ama bila heshima, ili ya kusema pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu. Hiyo si adabu, kwa sababu Roho Mtakatifu si nguvu tu ya kuitisha tu vile unataka ovyo ovyo, atutaamrisha tu vile unataka. Ni mtu ambaye yuko, mtu wa kuheshimiwa, na ni mmoja kati ya Mungu Tatu Mtakatifu, anafaa kuheshimiwa.
To be filled with the Holy Spirit does not mean pouring more of Him into us. It means we surrender more of ourselves to To live fully within the Spirit.
Kwa hivyo kusema kujazwa Roho Mtakatifu haimaanishi sasa ni kumimina Roho Mtakatifu na mwaga Roho Mtakatifu ndani ya watu. Hiyo si adabu na haikubaliki. Inamaanisha kujazwa Roho Mtakatifu badala yake inamaanisha sisi wenyewe tujiachilie, tujiachilie kikamilifu ndani ya huyu Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit is not a mystical energy. He is a person, one who engages with us more personally and intimately than even the disciples experienced with the physical Jesus.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu si nguvu tu za kufikiria ama ni hadithi tu tunafikiria, ni nguvu tu tunaweza itisha. Hapana. Roho Mtakatifu ako na utu wake, amesimama kama Roho Mtakatifu na amehusika katika maisha yetu, aidha moja kwa moja ama kwa ukaribu. Na kama ni kwa ukaribu, ako karibu na sisi zaidi ya vile Yesu alikuwa karibu na wanafunzi wake kimwili, kwa sababu yeye ako ndani yetu.
The life of faith is about experiencing God's active work. Even when you are wounded, the Holy Spirit actually bandages those wounds. When you are discouraged and fall, He lifts you up in real and powerful ways.
Kwa hivyo maisha ya imani ni maisha ya kushuhudia kazi za Mungu, kazi nzito za Mungu. Ndio kwamba hata kama umepata jeraha, ushuhudie Roho Mtakatifu akifunika vizuri majeraha yako. Hata kama ulikwazika, ukavunjika moyo, ukaanguka, na ushuhudie Roho Mtakatifu akikuinua juu. Kwa kweli akikuinua kwa nguvu za ajabu.
There was a household where the husband often went to drinking houses and came home drunk, making the family constantly uneasy. When he earned money, it would all go to those places.
Kulikuwa na nyumba moja ambamo kulikuwa na mzee wa nyumba, alikuwa na mazoea ya kulewa, kwenda katika vilabu vya vileo, analewa pale, anarudi nyumbani kama amelewa, mlevi kabisa, na kusababisha matatizo katika familia, hawana starehe, na hata akipata pesa mshahara, pesa zote huenda pale.
No matter how much his wife nagged, he couldn't stop.
Na hata kama alijua jinsi gani mke wake analalamika na kunungunika kwa ajili ya hali yake, lakini bado yeye hakukoma, alizidi kuendelea na tabia yake.
So she committed to praying at a fixed time every day, honestly. Then the Holy Spirit moved.
Basi huyu mke akaamua ya kwamba atajitia katika maombi, akachagua muda fulani atakuwa naomba kila siku, na kwa kweli akashika bila kubadilika na kwa bidii akiomba, na kisha Roho Mtakatifu akaanza kutembea na kutenda.
One day the husband went to the usual bar where a woman would always greet him. But as she smiled and said, "Welcome," her face suddenly appeared like a demonic face to him.
Siku moja mke wake akaenda kwa vilabu vya kulewa kama kawaida, na akapatana na wanawake vile anapatanaga na wanawake na hiyo mambo yote pale. Na kisha mwanamke yule wa kawaida akakuja akamsalimia, akatabasamu, akamwambia karibu. Lakini yeye uso ambao aliona si uso wa mwanamke, aliona mapepo.
Her cheerful welcome turned in his ears into ghostly, a cackling voice, "Come on in."
Sauti ya kusema karibu karibu, mwanamke anasema karibu, sauti mwororo kabisa, lakini yeye kwa masikio yake anasikia sauti ya mapepo ikimwambia wewe unaenda wapi? Kuja hapa.
By the work of the Holy Spirit through the prayer, it seems to be welcome, come on in. Shocked and terrified, the husband was shaken to the core and he never went back.
Sasa huyu jamaa alishtuka, alishtuka ile hajawahi shtuka, na kwa sababu alishtuka vile hajairudi pale tena na hawezi.
When he acknowledged sick welcome and rely on the Holy Spirit with joy, He works on our behalf.
Na basi na wewe pia ukategemea, ukatafuta na ukakaribisha na uegemee huyu Roho Mtakatifu kwa furaha, atafanya kazi kwa niaba yako pia.
The church must become a place where the Holy Spirit touches and transforms. A church where the Holy Spirit works.
Basi kanisa linafaa kuwa sehemu ambapo Roho Mtakatifu anagusa, anabadilisha. Kanisa linafaa kuwa pahali ambapo Roho Mtakatifu anafanya kazi.
Conclusion.
Hebu nitamatishe.
Today's message was titled, Let Us Experience the Grace Ephphatha, Where Closed Doors Are Opened.
Ujumbe wa leo mada yake ilikuwa ni acheni tushuhudie neema ya Efatha ambapo malango yaliyofungwa yanafunguliwa.
First point, to experience the grace of Ephphatha, where closed doors are opened, you must do what you can do.
Nimesema kitu cha kwanza kitakachokuwezesha kushuhudia neema ya Efatha na malango yaliyofungwa kufunguliwa ni lazima ufanye kile ambacho unaweza kufanya.
Second point, to experience the grace of Ephphatha, where closed doors are opened, you must allow God to intervene in your problems and in your life.
Ya pili ambayo itakusaidia ushuhudie neema ya Efatha na malango yaliyofungwa kufunguliwa ni lazima wewe mwenyewe umruhusu Mungu aingilie kati katika shida zako na maisha yako yote.
Last point, to experience the grace of Ephphatha, where closed doors are opened, you must always acknowledge, welcome, invite, depend on, and seek the working of the Holy Spirit.
Na ya tatu ya mwisho ndio kwamba ushuhudie neema ya Efatha na malango yaliyofungwa kufunguliwa ni lazima wewe mwenyewe kila wakati tambua, karibisha, kumbatia, tegemea, tafuta kazi za Roho Mtakatifu.
Just as Jesus said, Ephphatha, and the man's blocked ears were opened and his bound tongue was loosed. I pray that through today's word, the doors of your household will be opened, the doors of your business will be opened, the revival of the church will be opened, the doors of your prayer will be opened, the doors of answered prayer will be opened, the door of blessing will be opened even wider.
Amen. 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 Amen.
May the overflowing blessing of Ephphatha came upon you in the name of our Lord Jesus Christ.
Amen. Kama vile Yesu alitamka Efatha na masikio yaliyozibwa ya jamaa fulani yakafunguliwa, ulimi wake ambao ulikauka ukalegea. Nami naomba pia kupitia maneno ya leo, malango ya nyumbani kwako yote yafunguliwe, malango ya biashara yafunguliwe, ufufuo wa kanisa ufunguliwe, malango ya maombi yafunguliwe, malango ya majibu katika maombi yafunguliwe, malango ya baraka yafunguliwe na yafunguliwe wazi zaidi. Na naomba baraka tele za kumiminika za Efrata ziwashukie katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
And this concludes today's sermon.
Ndio tamati ya ujumbe wa leo.